Mungu wetu na Baba yetu, unayo majibu kwa ajili ya maisha yetu. Hukuiandaa semina hii ya siku 8 kwa bahati mbaya. Ninafahamu yako majibu kwa ajili ya maisha yetu yaliyofichwa katika ulimwengu wa kiroho ili yaje katika ulimwengu wa damu na nyama. Asante kwa ajili ya siku ya leo ya 5 ambayo tunaamini uweza wa Roho Mtakatifu uko upande wetu tena jioni ya leo, ili kutusaidia, ili kutuvusha, ili kutupa kibali. Nami kama mtumishi wako e Bwana, umenipa neema tena kusimama kwa ajili ya kazi yako na utumishi ambao wewe umeweka juu ya maisha yangu. Niko tayari kutumika sawa sawa na vile upendavyo. Akili yangu ikanyamaze kimya, lakini wewe Yesu ukaseme na watoto wako. Roho Mtakatifu ukatufungue, ukatupe neema na hekima ili tupate kuelewa na maandiko. Ibarikiwe jina lako ambalo litakuwa kati yetu wakati huu tunapoanza kujifunza hata milele. Amen. Pe Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya, haleluya. Kristo asifiwe. Punga mkono wako namna hii, tusalimiane tena hewani siku ya leo. Afumpe mkono jirani yako, mwambie mtumishi anakukaribisha. Haleluya. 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 Niendelee kuchukua nafasi hii kipekee sana kuendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya neema, wema, uaminifu na kibali ambacho ameendelea kukiachilia juu ya maisha yetu. Leo ikiwa ni siku yetu ya 5 kwa ajili ya semina hii ya neno la Mungu, nikiamini kwamba kwa siku 4 zilizopita Mungu ameendelea kusema nasi kwa namna ya ndani na kwa namna ya tofauti sana. Kiukweli sifa, heshima, utukufu, adhama na mashangilio. Hebu weka mikono miwili namna hii juu. Karamasaya rikorobosiki rikara. Hebu piga makofi kwa Bwana. Baba, ninakushukuru. Wewe ni Mungu uliyekuwepo jana. Hebu mwambie Baba asante kwa ajili ya jioni ya leo. Mpe Yesu heshima, utukufu na adhama. Mwambie Baba unastahili. Ulikuwepo jana, uko leo, utaendelea kuwepo milele. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu asante. Mwambie Baba asante kwa ajili ya jioni ya leo, kwa ajili ya matendo yako makuu unayoendelea kuyatenda juu ya maisha yetu. Sisi hatustahili e Bwana, sisi hatustahili hata chembe ya utukufu. Tunapomoka chini yako Jehova, tunashuka chini ya mkono wako ili wewe Bwana uinuliwe juu, uinuliwe juu, uinuliwe juu. Baba, hepi ninashuka chini sana. Mtoto wako sistahili, sistahili Jehova ile, sistahili Baba yangu, sistahili Mungu wangu, sistahili, sistahili Jehova. Watu hao wamekuja ili wakutane na wewe, sio wakutane na Hepi. Wanakuhitaji wewe Mungu. Hepi ninyenyekee sana, Hepi nishuke chini ya mbawa zako. Wewe ulisema ukiinuliwa juu ya nchi utawavuta wengi waje kwako. Ndivyo Baba ninavyotamani majira na nyakati hizi, Bwana, ukainuliwe juu, ukainuliwe juu, ukainuliwe juu Baba, ukainuliwe juu. Wewe ulisema kama vile Musa alivyomwinua nyoka wa shaba jangwani, Israeli walipomtazama nyoka wa shaba, Baba walishuka ukawaponya. Ndivyo jioni ya leo ninavyokuinua Yesu juu ya msalaba, watu wakautazame msalaba, watoto wako wakakutane na wewe msalabani, waliokuja na mizigo wewe Baba ukaitwae, maana ulisema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ndiposa jioni ya leo Mungu, ninauinua msalaba juu. Kila mmoja siku ya leo akauangalie msalaba uliobeba majibu, akautazame msalaba uliobeba kiu ya moyo. Kutana na watoto wako jioni ya leo. Hepi nipomoke chini kabisa, jina langu lisitajwe, jina langu lisionekane. Yesu, jina lako likasemwe, jina lako likainuliwe, jina lako likasemwe kati ya mataifa, jina lako likatangazwe, watu wakujue wewe ya kwamba ni niko ambaye niko, uliyekuwepo jana, uko tena leo, utakaye kuwepo milele. Ndiye Baba, ukainuliwe, uinuliwe kati ya mataifa, uinuliwe Baba, jina lako lipewe heshima. Risa ya maziki, mimi nishuke chini sana, mimi nipungue, wewe uongezeke. Kuria masaka, mimi nipungue, wewe uongeze, uongezeke Bwana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Sema uongezeke, uongezeke Yesu, uongezeke sana. Oh, mimi nipungue, wewe uongeze. Haleluya, haleluya. Tunamshukuru Mungu sana. Leo ikiwa ni siku yetu ya tano kwa semina hizi, lakini ni siku yetu ya tatu ya maombi ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa siku nne zilizopita. Naamini Mungu amekuwa mwaminifu sana. Amejifunua kwetu kwa viwango vya tofauti. Kristo asifiwe. Na kwa wale ambao wamekuja leo ikiwa ni mara ya kwanza kabisa, tunatembea na somo ambalo linabebwa na kichwa kinachosema fahamu umuhimu wa nguvu ya maombi katika kukusaidia kushinda nguvu za upinzani juu ya maisha yako ya kiroho na maisha yako ya kimwili. Na kwa wale ambao tulikuwa pamoja jana, tulijifunza sana umuhimu wa nguvu ya sadaka katika kushinda vita. Tuliangalia habari za taifa la Israeli wakati wanakwenda kupigana na Wafilisti. Wakati wao wanaandaa ibada yao, Wafilisti walipojua kwamba Israeli wanaandaa ibada, na wao wakajipanga kufanya vita kinyume cha ibada ya taifa la Israeli. Bwana asifiwe. Lakini tunaona Samueli aliposimama akiachilia sadaka ya mwana kondoo mchanga madhabahuni pa Bwana. Nilikwambia sadaka itaruhusu nguvu ya Mungu ishuke na kufanya adui apigwe mbele ya macho yako. Kwa wale waliowahi kumjaribu Mungu kwa sadaka, wanafahamu namna ambavyo sadaka huwaga zinajibu. Na wana wa Israeli walipoachilia sadaka kupitia mtumishi wa Mungu Samueli, Biblia inasema panapo wakati wa ibada Mungu alishuka kwa wana wa Israeli akaachilia mshindo mkubwa, na ule mshindo ukaachilia radi kwa taifa la Wafilisti. Walipoanza vita, Israeli waliwapiga kirahisi sana Wafilisti, lakini nguvu ilianzia kwenye sadaka. Lakini tunaangalia kwa habari ya mtumishi wa Mungu Eliya kwenye ile vita pale kwa Yezebeli na Baali, au Ahabu na miungu ya Baali. Wakati Yezebeli anatamani Israeli yote iabudu kwa miungu ya Baali, Alisimama mtumishi wa Mungu Eliya akapigana, lakini sadaka tunaona namna ambavyo ilimpa ushindi Eliya. Alimwambia Ahabu, tusigombane sana, twende Karmeli, lakini tukifika Karmeli tukajenge madhabahu. Tunapojenga madhabahu tutoe sadaka, halafu kwenye ile sadaka kila upande wa mtu amuite Mungu wa kwake. Nyinyi mtamwita Mungu wenu wa Baali, na mimi nitamwita Mungu Jehova ninayemwamini. Halafu kwenye ile madhabahu ya sadaka tusiweke moto ili kuiteketeza sadaka. Nyinyi mkiita Mungu wenu akishuka kwa moto chini ya ile sadaka akailamba sadaka, basi awe ndiye Mungu katika Israeli. Lakini Mungu wangu akishuka kwenye sadaka, Bwana asifiwe, akailamba sadaka kama moto, basi awe ndiye Mungu atakayeabudiwa Israeli. Tunaiona nguvu ya sadaka iliyomfanya Mungu ashuke kwenye ile madhabahu ya Karmeli. Na aliposhuka kama moto, ule moto ulipotumbukia pale chini, ukalamba madhabahu, ukalamba sadaka, ukalamba maji, wale wana wa Yezebeli au ile miungu ya Yezebeli na Ahabu, nilikwambia walikuwa watu 450, wote wakapiga goti kusujudu kwa Eliya. Wakasema, kwa kweli Mungu wa Eliya awe ndiye Mungu aabudiwe ndani ya Israeli. Kilichompa nguvu Eliya, kilichomfanya Mungu ashuke ni ile imani ya Eliya kwa Mungu wake. Nilikwambia sadaka ni tendo la kiimani. Kristo apewe sifa, kwa sababu Mungu anayepokea sadaka sio mwili, ni roho. Sadaka inatolewa mwilini. Kuhani anapokea sadaka, anaipeleka mbele za Mungu kwa imani. Itatumika kufanya kazi ya Mungu, ambapo Mungu atainuliwa. Maana sadaka yako ikinunua umeme, tukahubiri Injili. Nilikwambia hata kama umetoa sadaka kwa ajili ya kununua sare za wanakwaya kanisani, hiyo ni sadaka, sio mchango. Kwa nini unatamani unapoachilia sadaka yako kwa ajili ya kununulia sare, kwa ile imani ambayo iko ndani yako na iko ndani ya wanakwaya, kwamba wakivaa sare wanamtumikia Mungu unayemwamini wewe, itakuwepo connection kati ya ile sadaka na moyo wako. Maana Mungu ataangalia kwenye ulimwengu wa roho wakati wanakwaya wanatumika huku wamevaa ile nguo ambayo wewe uliachilia sadaka. Uwe na uhakika malaika wa kulipa ataanza kutafuta nani aliachilia sadaka. Sasa wewe wakati unatoa, hukutoa sadaka, ulitoa mchango. Malaika afanyeje? Waga nasema hivi, dunia na vyote vijazavyo ni mali, hata mimi na wewe ni mali. Hivi tunavyosemaga mchango, hivi tunaweza kweli kumchangia Mungu? Nikuulize tu swali do, wewe unaweza kumchangia Mungu? Haleluya, Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, acha kutoa michango kanisani, toa sadaka ili Mungu akujibu. Siku zote sadaka, mwambie jirani yako, siku zote sadaka imebeba majibu. Ukitoa mchango usilalamike kwamba Mungu hajasikia sadaka yangu. Kosa ni la kwako. Ulimchangia Mungu, hukumpa sadaka. Kristo asifiwe. Jioni ya leo nataka nikufundishe kwamba fahamu walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wao. Kristo asifiwe. Tunaomba kwa ajili ya roho za upinzani. Fahamu walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa roho za upinzani. Kwa unaposimama kuomba, usijidharau.
Kristo asifiwe. Unapoamua kumtafuta Bwana, usiangalie mazingira yanayokuzunguka. Akili yako ijue kwamba wanaopigana upande wako ni wengi sana kuliko wanaopigana upande wa adui. Fahamu ya kwamba walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa kwao. Wafalme wa Pili sura ya 6. Kristo apewe sifa. Kuanzia mstari wa 8 Biblia inasema hivi: kisha au basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake akasema, kituo changu kitakuwako mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli. Bwana asifiwe. Kusema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko watakakoshukia Washami. Mstari wa 10. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili. Akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmojawapo wa watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule mtu aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothan. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa, wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yake mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Kumbuka kichwa chetu kinasema, fahamu ya kwamba majeshi yaliyo upande wetu ni makubwa kuliko yaliyo upande wa adui. Na kumbuka somo letu linasema umuhimu wa nguvu ya maombi katika kukusaidia kushinda nguvu ya upinzani. Alafu somo letu la mwongozo linasema ingawa tunaenenda katika mwili, lakini hatufanyi vita kwa namna ya mwili, kwa maana silaha zetu zina nguvu katika ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe. Tukiteka nyara kila elimu zinazojiinua kinyume cha fikra za kimungu. Haleluya. Habari ambayo nimeisoma inawahusu Washami na Waisraeli. Na kulikuwa na mfalme wa Shami, kulikuwa na mfalme wa Israeli. Biblia inasema wakati ule mfalme wa Shami Alikuwa akifanya vita na taifa la Israeli. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Sasa wakati wa vita ile, Biblia inasema sio mara moja, sio mara mbili, mfalme wa Shami alipanga vita, akayapanga majeshi. Wakati anapanga vita, mfalme wa Israeli alipewa taarifa na Elisha. Hakupeleka majeshi kwenye eneo ambalo mfalme wa Shami alitaka kupigana vita. Kristo apewe sifa. Siku ya siku mfalme wa Shami akawaita watu wake, majemedari wake, akawaambia, leo msiponiambia ni nani anayepelekaga taarifa kwa mfalme wa Shami, amini wa Israeli, ili ashindane na vita ninayotaka kuifanya kwake, leo mtanipa taarifa. Nani anayempaga taarifa mfalme wa Israeli? Kristo apewe sifa. Kumbuka maisha yetu hayako mwilini. Kumbuka vita yetu haiko mwilini. Kristo apewe sifa. Akatokea mtumishi mmojawapo wa mfalme wa Shami, akamwambia, ndugu, sikiliza, hakuna hata mtu anayetoka hapa kwenda kwa mfalme wa Israeli kupeleka taarifa, isipokuwa kuna mtu mmoja kule Israeli anaitwa Elisha. Yule huwaga unalala naye kitandani kwako. Kristo apewe sifa. Kimwili Elisha alikuwa Dothan, wala hakuwa Shamu. Amen. Lakini kiroho, kwa sababu Biblia kwenye kitabu cha Isaya inasema hivi, nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu, hawatalala usingizi mchana na usiku mpaka kuta za Yerusalemu zimekuwa imara. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e Yerusalemu. Kwa Elisha kimwili alilala Dothan, ambao ni mji wa Israeli, alikotawala mfalme wa Israeli. Lakini kiroho hakuwa analala Dothan, alikuwa analala Sham. Wakati mfalme wa Sham amekaa kwenye kitanda chake, anapangua kwenye ufahamu wake kwa habari ya vita juu ya taifa la Israeli, roho ya Elisha ilikuwa juu ya roho ya mfalme wa Sham. Kwa akajua habari zote, akamjulisha mfalme wa Israeli kwamba sikiliza, kesho usipeleke majeshi njia fulani. Taarifa kutoka ikulu ya mbinguni inasema mfalme wa Sham ataleta majeshi hapo. Kwa mfalme wa Israeli hapeleki majeshi kule. Mfalme wa Sham anajikuta amepeleka majeshi, amepiga hola. Ikamchanganya kidogo. Yule jamaa akamwambia, sikiliza, yule jamaa analalaga na wewe chumbani kwako. Akawauliza swali, yuko wapi ili nitume watu wakamchukue? Kristo asifiwe. Yule jamaa akamwambia yuko Dothani. Haleluya. Kwa sababu mfalme wa Sham alikuwa mshari kama vile shetani. Nilikwambia shetani hana kitanda, hana godoro, hana chandarua, hajuagi kutumia dawa ya mbu, hana kiti cha kukaa, hachoki, hasinzi wala halali. Mchana na usiku yuko kazini. Kristo apewe sifa. Mfalme wa Sham akaandaa jeshi, akalituma likaenda mpaka Dothan. Lilipofika Dothan usiku, Biblia inasema asubuhi, wakati mtumishi wa Elisha ameamka kutoka kitandani kwake, anatoka nje, akaona farasi wamezunguka kilima kizima, wamejaa. Akachanganyikiwa.
Jamaa alikuwa anaitwa Gehazi. Unaweza ukaniuliza nimelitoa wapi hilo jina? Soma sura ya 5. Bwana asifiwe. Akaona wamezunguka, akarudi kwa Elisha. Anamwambia Elisha, ole wetu bwana wetu, tazama majeshi yalivyotuzunguka. Kama vile watu wengi tunavyoitazama vita kwa namna ya ulimwengu wa damu na nyama, tunaishiaga kuona majitu tu ndio yametuzunguka. Mara ngapi hujawahi kuona majibu ya Mungu yamekuja kwako? Sana unaonaga majitu tu, kama wale wapelelezi walioenda kupeleleza ule mji, walipogeuka kurudisha majibu wakasema kwa kweli ule mji hauingiliki, maana yamejaa majitu makubwa tena yanatisha. Kristo apewe sifa. Mara ngapi vita inaposimama kwako huoni jina la Kristo mbele yako? Sana unaona majitu yamesimama mbele yako. Mara ngapi ndoa inapokuwa na changamoto za kiroho, badala ya kuiona changamoto ya rohoni unabakia kupigana na mke wako. Maana unachokiona mbele yako, yani huyu mwanamke mjinga sana, sijui nilimtoa wapi, yani huyu mwanamke mpumbavu sana. Mara ngapi umegombana na mke wako kwa kesi za rohoni? Maana uliona majeshi yametanda kilima, hukuona chanzo cha hayo yaliyotanda kilima. Mara ngapi unaposukwasukwa kwenye uchumi wako wenye sababu iliyotoka rohoni. Ngoja nikupe ushuhuda. Niliwahi kuhudumia dada mmoja. Kwa namna ambavyo watu wengi tunaangalia majitu kwenye ulimwengu wa damu na nyama. Yule dada alikuwa anafanya biashara, duka kubwa kabisa. Kipindi hicho sijamfahamu. Hata mimi niliwahi kwenda dukani kwake mara moja tu. Kuna kitu nilikuwa nahitaji. Kwa kweli duka lilikuwa kubwa sana. Kristo apewe sifa. Maisha yamesonga. Siku moja dada mmoja tunatumika naye akanipigia simu akaniambia, mtumishi, nina rafiki yangu anapita kwenye changamoto, naomba nimlete unisaidie kuomba naye. Nikamwambia haina shida. Akamleta. Nikaongea naye jinsi alivyoanza biashara. Hata ile siku mimi nilipofika dukani kwake sikupenda sana, kwa sababu hata type ya watu niliyoikuta pale dukani kwake. Unajua kuna mtu unaweza ukamuona tu namna hii ukajua huyu ni nani rohoni, kama kweli una roho wa Mungu. Kristo asifiwe. Akanielekeza duka lake. Halafu nilikuwa nimesahau, yeye akanikumbusha, akaniambia kuna siku uliwahi kuja dukani kwangu ulikuwa unataka kitu fulani. Nikakumbuka. Akasema okay sawa, kumbe ndio pale. Akaniambia mara ya mwisho umekuja lini dukani kwangu? Nikamwambia toka nilipoingia ile siku sijaja tena. Akaniambia ni hamna duka, limeporomoka, limeisha, sina hela, nina madeni yasiyolipika. Farasi wametanda kilima. Anachokiona mbele yake ni farasi, haoni kitu kingine. Anaambia nimefika mahali frame iko katikati ya mji, nataka niiachie, maana siwezi, madeni yamekuwa mengi. Labda wakinilipa hela ya kuachia au nitakaoachia frame, at least nipunguze madeni. Lakini nilipoenda benki wanaonidai wakaniambia endelea kuvumilia, tutakupa, tutakurekebishia namna ya kurejesha. Nikamwambia ukiuza hela unapeleka wapi? Ananiambia mtumishi hata sijui. Akanipa habari akasema, lakini siku moja niliwahi kumuota rafiki yangu ambaye alikuwa ni rafiki yangu wa karibu sana. Yeye alikuwa anafanya biashara ya saluni na mimi ninafanya biashara yangu hii ninayoifanya. Baadaye yule rafiki yangu akaniomba nimsaidie kumfundisha biashara kama ya kwangu.
Nikamwelekeza. Sasa nikasafiri naye nikaenda Dar es Salaam, nikamwelekeza maduka yote, mahali vyombo vinapatikana. Wakati mwingine mimi nilikuwa, maana nilikuwa nauza duka la vyombo. Wakati mwingine kwangu nikikosa vyombo, akawa amefungua duka lake. Tukaendelea kuishi. Lakini ikafika mahali ninaota yule rafiki yangu yuko dukani kwangu, anahamisha vyombo vyangu vinakwenda dukani kwake. Nimeota sio mara moja, sio mara mbili. Na saizi ukienda kwenye duka lake limejaa, kwangu duka linakufa. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kilichomfanya Samson apoteze unadhiri wa Mungu alipotoboa siri, akanyolewa nywele, nguvu zikaisha. Sio kila unayekaa naye karibu unapaswa kumpa siri ya kilichokufanya ufike hapo uliko. Kwa nini? Yeye amebeba nini rohoni na wewe umebeba nini rohoni? Sio kama unanielewa. Yeye amebeba kitu gani rohoni na wewe umebeba kitu gani rohoni? Mwilini ni sawa kabisa, mko sawa. Je, rohoni mnafanana? Saa upinzani umeinuka mbele yako unaonaga nini? Aliporudi kwa Elisha, Gehazi huyo, Gehazi ndio aliyewaona wale farasi wa Shamu wamezingira makazi ya Elisha, kilima chote kimejaa farasi. Akarudi kwa Elisha, anamwambia ole wetu bwana wetu, tumezingirwa. Elisha akamwambia, sikiliza, walio upande wa kwetu ni wengi kuliko walio upande wa kwao. Siku zote kwenye maisha ya mwanadamu, kaa ukijua, kwa sababu uliumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu, na Mungu anatafuta uishi sawasawa na mpango wa kwake duniani, uishi kwenye mapenzi na makusudi ya Mungu. Ninakwambia, ukimwachilia Mungu njia zake, uwe na uhakika wanaosimama kukusaidia kwenye vita ni wengi kuliko wanaosimama kupigana nyuma ya adui yako. Elisha alichokifanya, akamwombea Gehazi macho ya kiroho. Kristo asifiwe. Akamwambia, Bwana, mfungue tu macho kidogo aone. Akamfungua macho. Kristo apewe sifa. Haleluya, haleluya. Kristo asifiwe. Akamwambia, naomba nisome mstari wa 16. Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Eliya akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yake apate mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Gehazi alipofunuliwa macho, Biblia inasema kilima chote kilijaa farasi pamoja na magari ya moto yaliyokuwa yamemzunguka Elisha. Wewe ni Elisha wa kizazi cha leo. Bwana ameweka kusudi ndani yako. Wanaokuzunguka na kukulinda ili wapigane kwa ajili yako sio mmoja. Shetani, nilikwambia, hakuwahi kushinda hata siku moja, na hata kaa ashinde mbele ya jina la Kristo. Jina la Kristo linapoitwa, kuna mamlaka kubwa ya kimbingu huwaga inashuka, inapigana kwa ajili ya kuhakikisha mtu wake anakuwa salama. Ndio maana jana nilisema binafsi waga nakasirika moyoni ninapokuta Wakristo wana mapepo. Kwa nini? Hujaijua nafasi yako. Yaani wewe ni bonge ya bingwa kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Wewe ni bonge ya shujaa Kwenye ulimwengu hakuna nguvu ya giza inaweza kuyagusa maisha yako, maana Mikaeli yuko kulia, Mikaeli yuko kushoto, wanatuzunguka pande zote wakiwa na panga zinazowaka moto kwa ajili ya ulinzi. Lakini tuko watu hapa hatuwezi kutumia mamlaka iliyofichwa rohoni ili tuishi salama duniani. Na ndio maana wengi tunapenda tu tuombewe. Kwa kweli mtumishi, naomba uniombe. Mimi niliwaambia kuwaombea sitaacha, nitaendelea. Lakini nikwambia ule ukweli, ili uvuke kwenye vita unayopitia lazima usimame mwenyewe kwa mguu wako. Maana saa wachawi wanakuja nyumbani kwako saa 8 usiku, mtumishi hayupo. Na ndio umekuta watu wanahangaika tu na simu. Nilikufundisha jana, Eliya alikuwa peke yake. Tukisema walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande. Kwenye ile vita Eliya anaonekana yuko peke yake, lakini manabii wa Baali walikuwa 450. Kristo asifiwe. Nani alishindwa na nani alishinda? Hata siku moja shetani hawezi kushinda kwenye maisha ya mwanadamu ambaye ameamua kusema Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Maana Biblia inaniambia ukishamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mbingu zinahamisha makao mbinguni, zinakaa ndani ya huyo mtu. Pepo anatoka wapi? Kristo asifiwe. Haleluya, haleluya. Ngoja nikuonyeshe kitu Elisha alikifanya. Kuanzia ule mstari wa 18. Biblia inasema, na walipoteremkia Elisha akamuomba Bwana akasema, uwapige. Napendaga sana huu mstari. Na ndio maana nikilikamata pepo halinaga pa kupumulia. Kristo asifiwe. Yaani wachawi mnajua kwamba tukiwakamata hampumuagi. Angalia Elisha alichokisema. Akamuomba Bwana akasema, uwapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawa sawa na neno la Elisha. Huwaga nasemaga hivi, Mungu ni roho, sio mwili. Si ni kweli? Kristo apewe sifa. Hawezi kushuka duniani ili apigane na nguvu za shetani. Amen. Isipokuwa kwa sababu ni roho, anashuka kutoka mbinguni, anakaa ndani ya mtu. Akikaa ndani ya mtu, anachokifanya, anaruhusu uwepo wa Mungu upite kupitia binadamu. Na ndio maana hata wakati wa ukombozi wa taifa la Israeli, Mungu ndiye aliyeshuka Misri kuwatoa wana wa Israeli, lakini alilazimika kumuinua Musa aliyekuwa amevaa damu na nyama, yeye akakaa ndani ya Musa. Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 7 mstari wa 1, Biblia inasema, Musa utakwenda kwa Farao, alafu mimi Mungu nitakaa ndani yako, ndiye nitakayesema kwa Farao. Kristo apewe sifa. Kwa hiyo ukae ukijua Mungu anatafuta binadamu atakaye ruhusu moyo wake yeye aweke makao ndani ya moyo wa binadamu, halafu afanye kazi yake duniani. Na ndiyo maana hata saa ya ukombozi wa mwanadamu ilipofika, kwamba Mungu amedhamiria sasa kumtoa mwanadamu kwenye maagano ya kuzimu ili iwepo sababu ya mwanadamu kwenda mbinguni. Hakuja kama roho, alilazimika kutafuta mwili kupitia Bikira Mariamu, akakaa kwenye tumbo la Mariamu, halafu Yesu akapata mwili. Alipopata mwili akakaa duniani kama mwanadamu, akalibeba kusudi la Mungu, akapanda nalo msalabani ili amkomboe mwanadamu. Kumbuka, kilichopigwa misumari haikuwa roho ya Yesu, ulikuwa mwili wa Yesu, maana alikuwa na mwili kama wa kwangu na wa kwako. Kilichotukanwa haikutukanwa roho ya Yesu, ulitukanwa mwili wa Yesu. Kwa uwe na uhakika, ili Mungu afanye kazi duniani anahitaji mwili.
Kristo asifiwe. Anahitaji mwili ili ajifunue. Hawezi kujifunua asipopata mwili wenye utayari. Utayari wako ndio tiketi ya Biblia. Inasemaje hapa? Akawapiga upofu sawa sawa na neno la Elisha. Kilichosababisha upofu kwa yale majeshi ya Shamu, Kristo asifiwe, neno lililotoka kwenye kinywa cha Elisha likapanda kwenye kiti cha mbingu, likazigusa mbingu. Lilipozigusa mbingu, mbingu zikajitikisa, zikatekeleza amri. Mungu yuko tayari kufanya, anasubiri neno lako. Haleluya. Neno lako ndio majibu yako. Kuna watu wako wanasema hivi, yani mi kwa kweli kwenye biashara nimeshashindwa kabisa. Neno lako umeshashindwa. Halafu unasema Mungu naomba unisaidie, wakati umetoka kusema nimeshindwa. Kristo asifiwe. Sijui kama unanielewa. Kila kinachotoka ndani yako ndio maisha yako. Mara ngapi tumejinenea kushindwa? Yaani mimi mwanamke huyu amenishinda. Yaani huyu mwanaume huyu afadhali tu niondoke. Sasa unataka Mungu afanye. Alafu Jumapili unakuja kanisani. Unasema nimechoshwa na huyu mwanaume, afadhali niondoke. Ukija Jumapili unatoa na sadaka, halafu unasema Mungu naomba unisaidie, univushe maisha yangu. Ukirudi nyumbani mwanaume amenishinda. Ukija kanisani, Mungu naomba unisaidie. Mungu afanye lipi? Mungu afanye nini? Mungu akawapiga upofu majeshi ya Shamu sawa sawa na neno la Elisha. Neno lako linalotoka kwenye kinywa chako. Na ndio pale ninaposemaga sio linalotoka kwenye kinywa cha nabii. Wewe, mimi mambo yako siyajui. Kristo apewe sifa. Mimi siyafahamu maisha yako. Wewe ndio unajifahamu vizuri zaidi. Sitaacha kuomba kwa ajili yako, lakini jua kabisa wewe pia una nafasi yako. Na ndio maana tuko hapa kufundishana, tunapeana macho ya kiroho kama vile tu Elisha alivyofanya kwa Gehazi, akamwambia Mungu mfungue macho. Ninajua toka Jumapili mpaka leo kuna mahali macho yako yametoka kwenye tongotongo. Kristo asifiwe. Kuna vitu ulikuwa huvijui, lakini tumefundishana hapa, kuna mahali umefunguka. Kristo apewe sifa. Elisha akafanya hivyo. Alipowafunika kwa macho, Kristo asifiwe. Halafu akasema hivi, mstari ule wa 19. Elisha akamwambia, njia ni hii, sio njia hii sio, na mji huu sio. Nifuateni mimi, nami nitawapeleka kwa huyo mtu mnayemtafuta. Jana nilikwambia hivi, mlete adui kwenye lango, utamchezesha unavyotaka. Kristo apewe sifa. Hallelujah, hallelujah. Wakati anapambana kukutafuta wewe ulishaondoka kwenye hilo lango, uko kwenye lango lingine. Msogeze adui langoni. Elisha akawaambia nifuateni. Si mnamtafuta Elisha? Twendeni niwapeleke. Wamepigwa upofu wala hawajui kwamba huyo ndiye Elisha. Biblia inasema hivi, akawapeleka Samaria. Hata walipokwisha kuingia Samaria, Elisha akasema, Bwana wafumbue macho. Wakaona. Kumbe walikuwa katikati ya Samaria. Naye mfalme wa Israeli alipowaona akamwambia Elisha, e baba yangu, niwapige, niwapige. Wao si walikuwa wanapambana na mfalme? Yoyote anayesimama kupambana na wewe, kaa Ukijua ya kwamba wanaopigana upande wa kwako ni jeshi lisilokuwa na hesabu. Hata kama shetani angeleta mapepo milioni, ninakwambia wanaopigana kwako ni wengi kuliko wanaopigana upande wa mashetani. Kristo apewe sifa. Mwambie jirani yako usijidharau. Vita sio ya kwako. Yuko anayepigana kwa ajili yako. Wewe mpe nafasi. Haleluya. Unajua nikwambia ule ukweli. Watu wanamtaka Mungu, hawataki kuacha dhambi. Hapo ndo kwenye kesi. Wanatamani Mungu awafungue kwenye maisha yao. Hawako tayari kufanya ushirika na Mungu tunayemsema. Fahamu ya kwamba Mungu anayataka zaidi maisha yako. Anaitaka zaidi roho yako. Anakupenda wewe zaidi kuliko vitu vyako. Unatamani kuona Bwana anakupigania. Tamani kufanya ushirika na yeye. Tamani yeye awe wewe na wewe uwe yeye. Yesu alisema hivi, kaeni ndani yangu na mimi nikae ndani yenu, hapo ndipo mtakapoweza kuzaa sana. Huwezi kupiganiwa kama Mungu hana nafasi kwenye maisha yako. Elisha aliishi kwenye uchaji wa Mungu. Majeshi yaliyopigana kwake yalikuwa mengi. Kinachofanya Mungu asishughulike na maisha yetu ni dhambi. Na wakati mwingine tumewapa binadamu nafasi kuliko Mungu. Mungu anahitaji nafasi yake, hahitaji ushirikiano. Anasema mimi ni Mungu mwenye wivu. Kwa kaa ukijua anahitaji ushirika mkubwa sana na wewe kuliko kitu kingine chochote. Kristo apewe sifa. Unatamani kuona wanaopigana upande wako wakiwa wengi. Mpe Mungu ushirika. Mpe mkono wa shirika. Mwambie Mungu, mimi ni wewe na wewe uwe mimi. Nikitembea hatua zangu kila zinaponyanyuka ninyanyuke na wewe. Nikilala nilale na wewe. Nikikaa nikae na wewe. Mpe Jehova nafasi ya kutosha, uone atakavyosimama kupigana na watesi wanaopigana kwa ajili ya maisha yako. Haijalishi ni mizimu ya kwenu, haijalishi ni wachawi wa mtaa unaokaa, haijalishi ni wale unaoishi nao, haijalishi ni wafanyakazi wenzio kazini. Ninakwambia walio upande wako ni wengi kuliko walio upande wa wale wanaopigana kinyume cha makusudi ya Mungu kwako. Kumbuka, Mungu ameweka kusudi lake ndani yako. Anakutaka wewe. Kristo apewe sifa. Anakutaka wewe kwanza, ili asimame kukupambania. Elisha akawapeleka kwa mfalme. Alipowapeleka kwa mfalme, mfalme anamuuliza, niwapige? Yanatuombaga poa hapa. Niruhusu niende, niruhusu nitoke. Niruhusu nitoke kwa kweli. Hivi nilikuja kufanya nini hapa? Niruhusu nitoke. Hayana chochote. Ni sisi tumeyapa sifa badala ya kumpa sifa Mungu. Unafika mahali unasema huu ni ugonjwa wangu. Umeupa sifa ugonjwa kuliko jina la Mungu kwenye maisha yako. Lazima Mungu akae pembeni, aache kwanza ugonjwa ukushughulikie. Maana umeshasema ni ugonjwa wako, wakati Mungu hakukuumba na hilo gonjwa. Nilisema sikatai magonjwa yapo, lakini yanatibiwa, yanapona. Wewe umefika mahali unasema yani kwa kweli, yani kwa kweli huu ugonjwa huu ni wa kwangu, naona nitaenda nao kaburini. Umeshaona walio upande wa kwako, upande wa Mungu hawawezi kabisa kupigana na ugonjwa ulioko ndani yako. Unataka Mungu afanyeje? Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8.
Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8. Tasoma mstari wa kwanza kidogo afu nitaruka taenda kusoma mstari wa 31. Waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8, Biblia inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ile ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Mstari wa 31. Sasa amini, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo ya pamoja naye? Ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Bwana asifiwe. Ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume, tena ndiye anayetuombea. Bwana asifiwe. Anasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida au ni adha au ni njaa au ni uchi au ni hatari au ni upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni waraka wa mtumishi wa Mungu Paulo kwa kanisa la Rumi. Hapa mwanzo anasema, basi tuseme nini juu ya hayo? Bwana Yesu asifiwe. Okay. Hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Hakuna hukumu ya adhabu. Sasa kuna mtu alishajihesabia adhabu ya magonjwa kwamba mimi ni wa kuumwa tu. Januari, Disemba wewe ni dawa, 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 dawa. Yaani hamna hata siku unapumzika kumeza kidonge. Kristo asifiwe. Yaani umefika mahali chembe chembe zako za damu zinanukia dawa. Nikwambia sikatai magonjwa yapo, lakini ugonjwa gani hauponi? Tujaribu tu kuulizana wote. Sikatai magonjwa yapo na wataalamu wapo, wamesoma, wamebobea, wanakupa dawa kulingana. Inakuwaje uponi? Januari, Disemba we ni kidonge tu. Kila kukicha ni kidonge. Na Biblia inasema hivi, na wewe unayo nyumbani kwako na unalala nayo, ya kwamba hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Ugonjwa si ni adhabu? Maana wakati mwingine hulali, wakati mwingine unafika mahali unapangiwa vyakula, ila shetani anaekaeka. Halafu shetani ana tabia hii, wakati hauna hela hakuna magonjwa, ngoja hela zije. Anasema kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu. Sisi tunajiitaje? Sisi ni Wakristo, si ndio? Nini maana ya Wakristo? Kwamba hawa ni watoto wa Kristo, si ndivyo? Ni kweli, sio kweli? Na Biblia inasema hawa watoto wa Kristo hawa, sheria ya dhambi na mauti imewaacha huru.
Bwana asifiwe. Amini, sheria ya Roho wa uzima imewaacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kristo apewe sifa. Ule mstari wa 31 Biblia inasema, tuseme nini basi juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Kumbuka kichwa chetu kinasema walio upande wetu ni wengi kuliko walio upande wa kwao. Basi tuseme nini juu ya hayo? Kama tumeamua kuwa Wakristo, sheria ya dhambi na mauti haitembei na sisi. Kristo ndiye anakaa ndani yetu. Tukikutana tunaambiana, mpendwa, Bwana asifiwe. Anasema tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu kuliko yeye Mungu? Nini kinakaa juu ya maisha yako zaidi ya Mungu? Yaani kama bado tukiingia kuomba mapepo yanalipuka, jipeleleze sana. Maana walio upande wako ni wa upande wa shetani, si wa upande wa Mungu. Maana alipo shetani Mungu hakai, na alipo Mungu shetani hakai. Anasema tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Nani anakaa juu ya maisha yako ya kimwili na ya kiroho? Nani anashikilia maisha? Nani anaongoza maisha yako? Hicho ndio kitu ambacho ninatamani jioni ya leo kila mtu ajipeleleze mwenyewe. Nani amekuongoza? Nani yuko upande wako? Walio upande wetu, upande wa Mungu, ni wengi kuliko walio upande wa shetani. Nani anaongoza maisha yako? Nami nilisemaka hivi, kwenye haya mambo usipojifunza kujitafakari wewe binafsi na mahusiano yako na Mungu na hatima yako na Mungu na hatima yako na maisha yako, ninakwambia hakuna mtu atakayeingilia kati aje akutoe mahali umekwama. Ni lazima ujipeleleze mwenyewe. Yaani mimi nikija kukwambia wewe acha hiki, nitakukosea kwa sababu mimi sikujui, silalagi na wewe kitandani kwako. Na ndio maana Biblia inasema watakuwa wawili wamelala kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa, mwingine ataachwa. Watakuwa kondeni wanalima, mwingine atatwaliwa, mwingine ataachwa. Kwa nini? Hakuna anayejua siri ya maisha ya mtu mwingine wa pili. Wewe ni shahidi wa mambo yako. Nani anatawala upande wako? Nani anaongoza maisha yako? Nani ameshikilia hatima ya, nani analetaga majibu ya maisha yako? Ni Gabrieli au ni mizimu ya kwenu? Maana kumbuka kuna roho zinazoleta majibu kutoka mahali fulani kwenye ulimwengu wa roho. Malaika Gabrieli na malaika wengine wanatu, lakini kuna mizimu inaletaga majibu ya watu. Je, ni mizimu ya kwenu ndio inayoelekeza maisha yako yaweje? Je, ni mapepo ya mganga ulikoenda ukachanjwa chale ndio yanakuelekeza kwamba wewe ni lazima utembee kwenye magonjwa, ni lazima yanatoa direction ya hatima ya maisha yako? Tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, haleluya, ni nani aliye juu yetu? Anasema yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe bali alimtoa. Anasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee Yesu Kristo afe kwa ajili yetu. Haleluya. Alimtoa Yesu Kristo kwa ajili yetu sisi. Atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja na yeye? Kwamba kama yeye ni wa upendo na sisi tunastahili upendo. Kama yeye ni wa uzima, lazima tukirimie uzima. Kama yeye ni wa furaha, lazima tukirimie furaha. Ukiona furaha imetolewa kwenye maisha yako, fuatilia Nini kimetoa furaha yako? Na kilipotoa furaha yako kilisababishwa na nini? Shetani alikuunganisha kwenye lango gani likasababisha furaha kwenye maisha yako ikapotea? Anasema Kristo apewe sifa. Atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Kama anasema kama vile mimi Mungu nilivyo mtakatifu, na sisi tunapaswa kuwa. Kwa kama mbinguni kuna furaha na shangwe, lazima duniani tunaomtegemea Mungu tuishi kwa furaha na shangwe. Kama mbinguni zilitoka baraka, uwe na uhakika mbele yako unahitaji baraka za mwili, unahitaji baraka za roho, unahitaji furaha ya mwili, unahitaji furaha ya roho, unahitaji ushindi kila mahali, kimwili na kiroho. Hata kosaje kutukirimia na sisi? Kwa nini asikukirimie na wakati mbele yako wanapigana walio upande wa kimungu? Kwa nini asikukirimie? Ukiona upati hizo kirima, ukae kijua kuna mahali ndani yako hakujakaa sawa. Amen. Kuna mahali ndani yako kunahitaji neema ya Kristo iingilie kati. Amen. Kuna mahali ndani yako panahitaji mkono wa Bwana ukuguse kwa namna ya tofauti. Haleluya. Ninatamani tunapomaliza semina hii uwe umepata kitu cha tofauti kitakacho kutoa mahali ulipokuwa kwenda mahali pengine. Kama ulikuwa uwezi kuomba, uweze kuomba. Kama kuna mahali furaha iliibiwa, Yesu arudishe furaha. Maana kwenye kitabu cha Yoeli Biblia inasema na ile miaka iliyoliwa na nzige, iliyoliwa na parale, iliyoliwa na madumadu, iliyoliwa na tunutu, Bwana anarejesha. Kama kuna tunutu wa magonjwa, kama kuna tunutu wa kutokuvuka, kama kuna tunutu wa magomvi, kama kuna parale waliokaa juu ya maisha yako, iwe ni saa ya Bwana itakayoruhusu mamlaka ya kimungu iingilie katikati, mbingu zitoke mbinguni zishuke ndani yako, ziruhusu makusudi ya Mungu, ziuruhusu mpango wa Mungu ukazaliwe juu ya maisha yako kwa namna ya tofauti. Kila kilicholiwa na parale kikaliwa na tunutu, nzige wakala, ambao ni miungu ya ukoo wa kwenu, wakati mwingine waganga wa kienyeji, wachawi wakaharibu maisha yako, Yesu Kristo arudishe maradufu, kwa sababu yeye ni Mungu wa marejesho. Haleluya. Mwambie jirani yako, inawezekana marejesho kufanyika. Na Bwana akupe marejesho juu ya maisha yako ya kiroho na ya kimwili. Amen. Biblia inasema ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mwambie jirani yako, wewe ni mteule, huna wa kukushtaki. Hata kama shetani angepeleka mashtaka, tunaye mtetezi wetu, anaitwa Yesu Kristo. Alishinda kifo na kaburi, akakaa kaburini siku tatu, akatoka na ushindi. Kama Yesu alishinda, mwambie jirani yako, na wewe ni mshindi. Haleluya. Yaani shetani anakushtaki shtaki tu na wewe unakubali kubali. Anakuletea mashtaka moyoni, unaanza kujishtaki, lakini mimi kwa kweli hivi na mimi naweza nikatoka kweli, hivi na mimi nitaacha hii dhambi, hivi na mimi kweli nitaweza kuomba, hivi na haya madeni kweli mimi nitayamaliza. Wewe, yuko Mungu mfungaji wa midomo ya watu, yuko Mungu anayeweza kugeuza bahari katikati ya maji ikapasuka njia, halafu Israeli wakavuka wakafika salama Kanani. Haijalishi mito imejaa mpaka kingo zinavunjika, ninakwambia saa ya Bwana ikifika, yeye anapasua maji katikati ya bahari. Haijalishi una madeni, Mungu akiamua kufanya marejesho, utashangaa milango itafunguka, utapata fedha, utalipa madeni. Kwa nini? Hiyo miaka iliyoliwa na nzige ikaliwa na palale, ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Mungu Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Mungu amebeba haki yako. Hakuna binadamu anaweza kukulipa haki yako. Hakuna binadamu anaweza kupeleka mashtaka yako kwa Baba. Mwambie Baba, niko hapa, naitaka haki yangu. Anasema Mungu ndiye mwenye kuwahesabia watu haki, wale walio wateule wake. Mwambie jirani yako, acha ushamba wa kushtakiwa pasipo sababu. Haleluya. Mwambie jirani yako, toka kwenye kuonewa. Umeonewa, imetosha. Wewe ni mmiliki na mtawala rohoni. Mwambie jirani yako, mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndipo mema yatakapokujia. Ishi kama wewe duniani, hata kama ungepita kwenye jaribu, Bwana atakupigania. Haleluya. Simama juu kwa miguu yako tunapoenda kuomba.
Leo ninatubu kwa ajili ya ardhi ya kwetu iliyopatanwa kwenye ukoo wa baba yangu na mama yangu kisheria, ya kwamba mizimu ndiyo itakayotuhudumia, mapepo ndiyo yatakayotupigania.
Ninatubu kwa ajili ya ardhi ya kwetu iliyopatanwa kwenye ukoo wa baba yangu na mama yangu kisheria, ya kwamba mizimu ndio itakayotuhudumia, mapepo ndio yatakayotupigania. Jioni ya leo ninatubu kwa ajili ya agano hilo waliloliweka ukoo wa baba yangu na ukoo wa mama yangu.
Jioni ya leo ninatubu kwa ajili ya agano hilo waliloliweka ukoo wa baba yangu na mama yangu.